Haya amesema Septemba 22, 2021 jijini Dodoma na Katibu Mkuu Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo Dr. Hassan Abbas wakati wa hafla fupi ya utiliaji saini wa mkataba wa ujenzi baina ya wizara hiyo na shirika la nyumba la Taifa NHC, ambapo amesema jengo hilo litakuwa la ghorofa 6 na litakuwa na kumbi mbalimbali zikiwemo za maonesho ya sanaa.
Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa wizara yetu. Tumepatiwa au tutapatiwa kwenye miaka hii miwili yote ya ujenzi, kama ndugu yangu hata chomekea chomekea amendment na addendum, tutapatiwa bilioni 22.843. Hii ndio kwa sasa gharama ya ujenzi wa jengo ambalo mnaliona hapo nyuma yenu. Lakini pia kipekee kwa sababu ya ukaribu zaidi ningewaonyesha ili muone hii ndiyo wizara ijayo ya Sanaa, Utamaduni na Michezo itakavyokuwa. Hili ni eneo la mbele, si ndio engineer? Maana msije nikaonyesha jengo tofauti. Hii ndio jengo wizara ijayo itakavyokuwa kwa mbele. Hii huku ni kwa nyuma, kubavu kidogo na upande wa nyuma.
Katibu kikosi kazi cha serikali kuhamia Dodoma, Mesha Kibandawe, amesema kupitia kikao cha waziri mkuu Septemba 8 mwaka huu aliagiza wizara zote ziwe zimeshapata wakandarasi kabla Septemba 30 mwaka huu, ambapo pia amesema ujenzi wa barabara za lami umefikia asilimia 85.
Na ni wizara ya 8. Lakini kubwa kubwa pia zaidi ni kwamba maelekezo ya serikali kupitia kikao cha alichokiendesha Mheshimiwa Waziri Mkuu tarehe 8 mwezi huu, wizara zimeelekezwa zikamilishe taratibu za kuwapata wakandarasi ifikapo tarehe 30 Septemba 2021. Nyie mmekamilisha siku 8 kabla ya deadline. Pamoja na ujenzi wa majengo haya ya awamu ya pili tutakayoanza, ambayo yatakuwa ya ghorofa mpaka ghorofa 11, lakini pia tutakuwa na ujenzi wa miundombinu mingine ya kudumu inayojengwa ndani ya mji wa serikali. Barabara za lami mnaona zinaendelea, ujenzi wake umefikia asilimia 83, zinajengwa kwa shilingi bilioni 89.1, na tunatarajia ifikapo Disemba 31 barabara za lami zitakuwa zote zimekamilika. Ziko za njia 4 na ziko za njia 2. Lakini iko miundombinu ya kudumu ya umeme itakayopita chini ya ardhi. Sio hii tunayoiona cable hizi head overheads, hizi ni za muda, lakini zitapita chini ya ardhi.
Mkurugenzi mtendaji shirika la nyumba la Taifa NHC Dr. Maulidi Banyani ameahidi kuwa watatekeleza jukumu la ujenzi kwa ufanisi, huku mwakilishi kutoka wakala wa majengo Tanzania TBA Saidi Mdeme akisema watahakikisha ubora na uimara zaidi unazingatiwa katika ujenzi huo.
Na tunaahidi kwamba tutahakikisha tunatekeleza jukumu lililo mbele yetu kwa ufanisi mkubwa. Sisi kwetu kila kazi ambayo huwa tunapewa ni operation. Sisi ni wanajeshi nusu, semi wanajeshi. Kwa hiyo kwetu sisi tunapopewa majukumu ya namna hii huwa tunajiandaa kuhakikisha kwamba yanakamilika kwanza.
Kwa upande wa Wakala wa Majengo Tanzania TBA, tunachoweza kukisema ni tupo tayari, tumejipanga vyema, tumeandaa wataalamu wa kutosha. Tunafahamu tuna baadhi ya majengo ambayo tunashiriki kama wakandarasi, lakini tumeandaa wataalamu wa kutosha kwenye mradi huu ambao tutakuwa ni washauri elekezi.
Utekelezaji wa kuhamia makao makuu ya serikali Dodoma umeanza mwaka 2016 ambapo hadi sasa watumishi 18,300 wamehamia Dodoma na jumla ya shilingi bilioni 162 zimetumika kuhamisha watumishi. Kutoka jijini Dodoma ni mimi Faustin Gimgalafoni.